Nini hizo nguo. Nimehamisha TV, kuna mashine zangu za kukandia unga za nini nini nimehamisha, nimepeleka. Havikuwaka.
Kwa hiyo kinachofuata ni nguo tu.
Nguo tu.
Ndio alichokilenga itakuwa pale.
Ndo ndo alichokilenga nguo tu.
Na nguo zenyewe za maana zote sasa hivi zimeisha.
Yaani ndo za mwanzo zile zinokuwa.
Sasa hivi zimebaki nguo za aina gani?
Sema kwa sababu siku kama ya 5 tukasema kwani hivi zina saa nyingine zinawaka hapa hapa inakuwa hatari. Kwani tukichukua hizi nguo tukiziweka hapa katikati ya ndo hapa chumbani katikati hapa na hamna carpet hamna chochote, tukiziweka zitawaka.
Familia moja huko Welezo Zanzibar kwa siku 7 sasa imekuwa ikilala kwa hofu ya kuwa pengine wanaweza kuungua wao na vitu vyao ndani ya nyumba wanayoishi. Hii ni baada ya moto usiojulikana chanzo chake ni nini umekuwa ukiwaka na kuunguza nguo za nyumba nzima na magodoro mfululizo kwa siku 7 sasa.
Siku ya kwanza ilikuwa saa 7. Saa 7 hiyo, saa 7 mpaka ukawaka waka mpaka saa 9, saa 9 ndo ukatulia. Ukaja ukawaka kama saa 4 tena, nao ulikuwa ndo mkubwa tu ambao ulichoma mpaka magodoro.
KTV tumefika eneo la tukio na kukutana na mama wa familia hii Bi Mvita Ali Waziri. Kwa masikitiko makubwa anasema kwa sasa hawaelewi wafanye nini, kwani siku 7 zote wamekuwa wakizima moto kwa nyakati tofauti tofauti na sasa wamebakiwa na nguo za mwilini tu wakisubiri nazo zichomwe.
Saa 7 za usiku. Saa 7 za usiku kuna mwanangu alitoka chumbani huko anaenda chooni. Kuamka moshi. Moshi hata ikabidi asogee hapa, naona chumba hichi huku moto. Sasa pana bodaboda na zimekwa na nguo. Moto ule akaja akanigongea, moto moto vita moto. Nikatoka kutoka moto mkali. Sasa wasiwasi wangu mimi, bodaboda lina petroli. Shama nikasema hapa kama sijajikaza kuna hatari ya tatizo jingine jipya kubwa. Pale nikafungua mlango, nilipokuwa kufungua mlango nikawatoa watoto wote nje. Tuke nikawaamsha kwa makelele. Wakatoka. Kutoka tukaanza, kuna mwanangu mmoja akabaki, tukauzima moto. Tukauzima sasa, baada ya kumaliza kuuzima ikabidi tutoke nje kwa wasiwasi. Na lile bodaboda ndio lilikuwa linatutia wasiwasi, pengine litaripuka, pengine sijui vipi. Tumekaa nje tunatafuta mtu wa kulitoa lile. Mara tumekaa kidogo, mwanangu hebu kaniletee maji ya kunywa ndani. Anaingia ndani huku sasa moto nakwambia. Ikabidi tukazima. Sasa pale pale nikatia wasiwasi, huku kweli moto gani? Mbona umewaka huku? Umeme ndo huko taa zinawaka kama kawaida, mafeni yanafanya kazi. Sasa nikasema kama shoti singekuwa vitu. Haya tena toka siku hiyo ndo kila usiku kacha zinawaka. Cha kufanya zaidi. Siku kama ya 3 au ya 4 ukaingia kabatini sasa. Tunaingia ndani tunaona moshi unatoka kabatini. Kabati fungua nguo nakwambia zishawaka. Hizi zilobaki tutafuteni nguo zilokuwa njema njema tuzipelekeni kwa majirani. Tukazichukua nguo zile tukapeleka kwa majirani. Kwa majirani tumekaa sasa humu ndani mko hamna nguo tena. Baada zile tunovaa. Na zilobaki tunaziweka nje. Sasa tuna mablanketi yale tunotandika nini, mabedsheet yale. Asubuhi tulipoamka mapema tu tukayachukua yale mabedsheet tukasema tuweke hapa juu ya mlango.
Cha kushangaza zaidi, familia hii baada ya kuona nguo zinachomwa walifanya jitihada za kuzihamisha kupeleka kwa jirani angalau wabaki na hizo chache. Lakini kama unavyojua ng'ombe wa maskini hazai. Basi moto ule ulifata nguo hizo na kuziteketeza zote huko kwa jirani.
Katibu tawala,
Kuamka siku ya pili tukasema tukisha kuamka tu siku hizi nguo zile tulizo nini tunazihamisha.
wakiongozwa na katibu tawala wa mkoa, wasaidizi wa katibu tawala na wakurugenzi wa manispaa, naomba tusimame.
Haya tumeamka tukakunja kunja pale mabedsheet yale tuka nini nini.
Tukahamisha tukapeleka kwa jirani. Na kule kwa jirani zile nguo ambazo tulizobaki kwenye kabati zile ndio tuliko zipeleka. Yaani kufika tano saa haijafika.
Baada ya kupeleka.
Wenye kwenda kuzieka. Tunasikia kelele, jamani tumsaidie moto, moto, moto. Haya tena majirani pale kwa kutana. Zile zetu zile tulizopeleka ziliwaka zote.
Nilizungumza na majirani pia na kuelezea kwa namna mama huyo anavyoteswa na moto huo wa maajabu.
Mimi ni jirani, nililetewa nguo kwangu. Yaani tunakaa, yani tunasikia kama harufu. Tukishasikia harufu, baadaye ndo tunauona moto. Yaani moto unakuwa mkubwa sana. Yaani ukiuona we mwenyewe utashtuka au utaogopa.
Kawaida na kwa silali nyumbani, nalala nyumba ya jirani hapo, narudi naikuta kuna bodaboda ilikuwa imewekwa iko nje. Nikajiuliza vipi, ishatengezwa? Kiasi kidogo nimelala na kuja sikia kelele tu, amka, kwa jirani kuna kamoto. Nakuja nakuta chumba hicho huko magodoro nini kote kushaka moto, ndio namalizikia kuzimwa. Nikaja nikuuliza huu moto chanzo chake nini? Nikaambiwa haijulikani, tangu jana saa 8 ilikuwa unawaka. Tukatoa magodoro tukaeka nje, labda tukaona ile tu itakuwa ya kupita. Na mtu hivi akisikia na kwa hamini. Siku ya pili nakuja mbwa tena moto. Ika kila siku tunazima moto. Hii siku ya 8 leo nadhani. Leo haujawaka. Jana zilichukuliwa nguo zimewekwa nyumba ya jirani huko, baada ya kuwekwa nyumba ya jirani kumewaka huko huko na kujambua jamani kuna moto unawaka. Siku zote siku hizi tushazoea, ukisikia wito unatoka na ndoo yako ya maji tu unajua unaenda kufanya kazi gani.
Kuna vya kwako ambao viliathirika ama ni vya kwao tu vile vilivyoletwa?
Cha kwangu hakujaathirika hata kimoja, vya kwao tu vilivyoletwa.
Unafikiri ni nini hasa ambacho kinasababisha vitu hivyo kutokea mpaka moto unafata sehemu nyingine?
Ndo hapo siwezi hata kujua ni kitu gani. Mimi naona ni mambo ya mazingara tu kwa kusema la ukweli.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Welezo Mohamed Amor Hamisi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa kama kweli binadamu ndiye anayefanya jambo hilo, basi amsamehe mama huyo na waendelee na maisha kama kawaida.
Kiongozi wa shehia, kwa wananchi wangu, hili tukio tunaliona kama ni tukio la ajabu ambapo tunafikiria sana tu kwa zana zetu za ushiriki, masuala ya kiushirikina. Hatujui kwamba huyu mtuhumiwa ambaye anamdhalilisha mwenziwe kijinsia kwamba akamfanyia kosa au ni mambo ya kishirikina. Kwa kweli hatuna uhakika wote, lakini pasenti kubwa kwamba tunahisi kwamba ni mambo ya kishirikina. Na kama ni swala la Mwenyezi Mungu, tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tunaomba kama kuna wahusika basi wamsamehe huyo mtu kama akakosea, au kama wenyewe wanacheza mchezo huu, mchezo basi wacheze wenyewe tu, wasikere jamii. Kama kuna mchezo wenyewe wanaona huu mchezo mzuri, wenyewe wanacheka, basi huu mchezo wacheze wao wenyewe tu wahusika, wasirikishe watu na kuwakera watu, kwa sababu kusema kweli jamii yote iliyozunguka hapo sasa hivi haina furaha. Mwenzao yumo katika mtihani, kwenye msiba, kajinamia, hayuko kama amefiliwa kufupi.
Hadi tunaondoka eneo la tukio, tumeacha familia hii ikiwa na hofu ya moto huo kuwaka tena. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.